Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Waluhya, umesikia Sabina Chege leo amesema huko Bungoma kitu yenye aliona sana ni nyumba za matope. Umeona vile tunadharauliwa? Alafu anasema ati watu wa Central wako na bidii sana kuliko Waluhya. That's why kuna maendeleo mingi sana huko Central na Mount Kenya na huko side za Mount Kenya, lakini Western, watu wa Western hawana bidii. Ameongelea pia mambo za cash crops. Nataka tu niambie Sabina Chege kitu moja. Unaona hiyo sekta ya miwa, Kidero wakiwa na Raila na mzee Kibaki, hao ndo waliua hiyo kampuni. Kidero time mwenye alikuwa MD wa Mumias Sugar, hapo ndo alianzia ukora. Wana import sukari kutoka Brazil, wanakuja wana package kwa makaratasi pale, alafu wanaziweka kwa shelves. Wakulima wakipeleka miwa kwa factory, hakuna pesa wanapata. Wanakatwa, unapanda miwa, unapata umekatwa, umekatwa, umekatwa. Sasa mpaka kampuni inakudai wewe. Hata sijui transport, sijui ati sijui walikuja kwa inspection, sijui walikupea mbolea. Sasa mpaka hiyo biashara ikakuwa ngumu. Lakini kampuni ikaendelea kurun. Unanipata? Lakini Iran juu ati miwa inanunuliwa kwa mkulima. Hapana, miwa inanunuliwa from other countries. Inakuja inapakejiwa. Na hivyo ndio Mumias Sugar ilikufa. So Sabina Chege, tafadhali, wewe wachana na Waluhya. Wewe ni nominated MP. Wewe focus na mambo zako. Sawa? Wewe fikiria mambo zako, achana na Waluhya kabisa. Hiyo ni warning to Sabina Chege. Alafu Waluhya, umeona vile tunadharauliwa. Juzi amepiga Salasya pale kwa stadium. Tumekasirika, tumekasirika. Leo Sabina Chege ni kama ametumwa aendelee kutuchokoza. Lakini kutuchokoza yake najua nataka kutukosanisha sisi Waluhya na Wakikuyu. Hatutakubali. Wale watu wenye sisi tuko na shida nao ni Wajaluo na Raila, juu hao ndio wametudharau. Sabina Chege, sisi tunajua Kikuyu ni watu wazuri na sisi Waluhya tunapendana nao. Haya, kitu ya pili. Uliona Simba Arati kuna time pia amepigisha Didmus Barasa. Huyu Didmus Barasa huyu MP mjinga huyu, hata kama ni Mluhya. Sawa? Hiyo inaonekana hawa watu wametudharau sana. Na sisi Waluhya, hii ni plea yangu kwa Waluhya wote, tuendelee kushikana, tukichagua leaders wazuri, wazuri, watu wenye wanatufikiria. Hizi maibu aibu ati nominated MP, mtu mwenye hata hakuchaguliwa na kura, mtu alipewa tu, alinominatiwa, hata ujue alinominatiwa kwa nini, anaenda kwa redio asubuhi, kitu ya kwanza ni kuanza kuongelea vile Waluhya ni watu lazy. Hiyo ni madharau sana. Hebu sikieni vile aliongea.
Bungoma County, we have a lot of mud houses. Actually, a shopping center, a whole shopping center that is made of mud. In Central Kenya, maybe this is something that was unheard of, or things that we have managed to, I think you'll get,
Or because attention was given in this area and so that development took place.
I don't think it's the attention that was given, but I will tell you my experience when I was a young person. We used to have coffee and tea, and I was brought up by tea. My mother, we would wake up in the morning, pick tea, go to school, come back home.
Umesikia? Hiyo ni madharau, hiyo ni madharau. Sisi Waluhya, mwachane na sisi. Nyinyi leaders, msijaribu kutukosanisha na other communities. Sawa? Sisi community yenye tunajua imedeclare war na sisi ni Wajaluo, na sisi ile hata hatutapigana nao vita ya mkono. Hao tuna make sure 2027 hatufuatani na Raila. ODM tunatoka, tunakuwa na chama yetu. That's how we are fighting back with the Luos na Raila.